Idadi ya wanafunzi wa vyuo vikuu wanaojikuta wakibeba majukumu ya uzazi bado wakiwa wanaendelea na masomo yao inaendelea kuongezeka kila uchao. Na sasa wanakabiliwa na jukumu la kusawazisha maisha yao ya kielimu na malezi ya watoto.
Naitwa Sofia Mariogo. Mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Laikipia. Niko katika mwaka wa 4, kitengo cha uanahabari. Naam. Pia mimi ni mzazi. Kuwa mzazi sijajipata nikiwa chuoni. Ni hali ambayo nilijipata nikiwa bado kidato cha 4. Niliweza kujifungua nikiwa kidato cha 4, nikiwa naendelea na mtihani wa kitaifa. Ulikuwa mwezi wa 4 wakati huo, ilikuwa mtihani wa mwaka wa 2020 yani. Sasa nikajifungua mtoto na ikawa kwamba nimefaulu mtihani, nafaa kujiunga na chuo kikuu cha Laikipia. Kwa hivyo mimi nilijiunga shuleni nikiwa na mtoto. Wakati huo alikuwa na miezi 6, ndio.
Anasema kuna wakati alikabiliana na shinikizo la kisaikolojia kutokana na majukumu mengi anayoyabeba, majukumu ya kulea, kuhudhuria masomo, kufanya mtihani na wakati mwingine kufanya kazi za muda.
Jambo la kwanza, licha ya hizo changamoto nilijikubali. Lakini sasa ukiwa shuleni unapata kwamba wakati mwingine fedha utakosa. Jambo la kwanza, kwa sababu wahitaji kula, wahitaji kuvaa, na huyu mtoto wahitaji kula na wahitaji kuvaa. Sasa unapata kwamba ni jambo gumu kwa sababu ukipiga hesabu ya zile pesa uko nazo, unapata kwamba ni kidogo. Jambo la pili, wakati mwingine unakuwa na hisia, yaani unahisi kwamba unataka kulia kwa sababu ukiangalia vile unamlea huyu mtoto, zile changamoto unapitia kwamba labda mzazi anakupa support lakini ni kidogo. Sasa unapata kwamba na pia vile ambavyo watu wanakuchukulia ama vile wanavyoongea unasema ama nilikufanya makosa kupata huyu mtoto. So wakati mwingine unakaa chini unaanza kufikiria unataka kukata tamaa, lakini tena unasema lazima kwanza nijikaze kwa sababu huyu mtoto ananihitaji. Sasa ukishajikuta katika hali hii, ni mtu kwanza ukubali kusema nishajikuta niko katika hali hii, kwa sababu naye ni kiumbe ambaye hajui chochote. Sasa wewe kabiliana na ile hali. Na kitu kingine kwamba kuna msemo unasema kwamba mtoto anakuja na sahani yake. Saa zingine utashangaa hii ni sahani gani wanasema. Sasa ukishakuta kwamba uko katika hali hiyo, kwanza jambo la kwanza kubali. Ukishakubali, haya lea mimba yako.
Kila mtu ana historia ya maisha yake, ya furaha, ya huzuni na tabasamu, na ambayo humtia matumaini ya kuendelea kuishi maisha. Ungana nami katika makala maalum ya maisha yangu. Jina langu ni Agatha Mwangi.